Kuogopa. First Lady anatoka Morena Hoteli, tajiri. Mungu akupe maisha marefu mke wangu, Mungu akutunze. Mnyama wako huyu hapa anaitwa Alice Godfrey Charo, mwanamke namba moja, mwenye moyo mzuri, mwenye moyo wa huruma, mke wangu. Mimi ni kama GSM, mimi ni kama GSM, mimi ni kama Kansela Salah. Hii utatumia njiani labda kwa mafuta, maneno utatia mafuta, utatia udambudamu njiani, sawa? Alafu mimi nabaki na 5,000. Kula maisha. Kula maisha. Mimi ni kama GSM, anahudumia mke wake anavyotaka ndio mimi. Kula maisha, mtoto wa Kichaga. Huyo hapo saizi yupo kwenye road trip na mnyama. Magari ya Ikulu mnayaona? Magari ya Ikulu mnayaona? Hala.
Mwijaku bwana ni moja kati ya watu ambao pia huwa wanapenda sana kumsifia mke wake. Kwa hiyo hata ukiona kwenye videos tofauti tofauti ambazo huwa zinaachiwa, Mwijaku akiwa anamsifia sana mke wake, sio kitu cha kushangaa kwa sababu ni kitu ambacho anakifanya mara nyingi na watu wengi wamekwisha kukizoea kutokana na the way ambavyo maisha yao yapo. Mara nyingi sana Mwijaku amekuwa akikiri sana kwamba yeye pesa nyingi huwa anapewa na mke wake, na huwa anakiri kwamba pesa anazo, yani mke wake ana pesa nyingi kumzidi hata yeye. Kwa kama hiyo video clip ambayo nimekuwekea hapo mwanzoni, pia I think utakuwa umeiona the way ambavyo anamsifia mke wake, kwamba mke wake nini anampatia pesa, anampatia madola, alafu yeye eti anabakiwa na shilingi 5,000. Bana mke wake akiwa anarudi Dar, and then alikuwa Morena Hotel kutokea huko Morogoro. Tunajua kabisa kwa sasa hivi yuko huko. Lakini pia ukiachana na hiyo video, pia akaenda kwenye Insta story yake ya kuishia hapo, akaweza kuandika kwamba nahitaji nyumba ya milioni 500 ninunue kama zawadi kwa mke wangu. Kwa hiyo sasa huku tunajua kabisa kule Kigamboni bwana ana kasri la shilingi bilioni 3, bilioni 1.3 ambalo huwa analisemea yeye kwamba ni bonge moja la nyumba ambalo aliweza kutumia pesa nyingi sana mpaka ile jengo kuweza kukamilika. Na kuna kipindi pia nakwambia ana eneo lingine ambalo yeye anataka kujenga nyumba nyingine kibao, waweze kuendelea kuenda kwenye masuala mazima ya uwekezaji. And then sasa hivi anatafuta bwana nyumba ya milioni 500 ampatie zawadi mke wake bwana. Hiyo ni kama zawadi tu. Hivi mara ya mwisho wewe kupewa na mpenzi wako zawadi ilikuwa ni zawadi gani na ilikuwa ni kitu gani? Ilikuwa ni nyumba, ilikuwa ni gari, ilikuwa ni nini? Drop comment yako hapo kwenye uwanja wa comment, utakuwa umetisha kinoma, lakini pia subscribe, like, share, utakuwa umefanya poa zaidi.